Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko amewataka Watanzania kuchagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwenye uchaguzi mwaka huu ambao watakuwa mstari wa mbele kuleta maendeleo na kutatua changamoto zao kwa haraka. Dr. Biteko ameyasema hayo wakati akihutubia mkutano wa hadhara katika kijiji cha Liamba Mgongo, wilaya ya Bukombe, mkoani Geita.
Twende tukajiandikishe, tukachague viongozi wazuri. Na niwaombe, uongozi jamani ni uwezo wa mtu wa kuwaweka pamoja wananchi. Uongozi ni uwezo wa mtu kuwaweka pamoja wananchi kwa ajili ya maendeleo yao. Akitokea kiongozi, mtu anatamani kuwa kiongozi, lakini bahati mbaya hana fedha, msimnyime kwa sababu hana hela. Mchagueni, angalieni maisha yake anavyoishi na ninyi. Ulumleze ngidarasa wiza wekereja na mawe ulumleka somba maseni wena mleha mletere ntuku mwitere ntuku yemwa zaikira boma cement na mwali wahena wali mwambirija ulumweta kankutano wiza wanunja na nkono ufunya mawazo gakwe gawiza baba mweno norumayo mwenoyo urugiro nkama sokuwa cha harufu wabekela abantu urubalelera na mwalelera nabo urumayo wikera muliko osuka nabo urubaletengera ukwaruka na mwaletenga ale bahati yabo byatena kaherato ila masale na gomo yali nako kagotumamira abantu chakula kigeko. Msichaguane kwa sababu ya kabila. Kabila sio kutambika, wala msichaguane kwa sababu ya dini zenu. Tukasaliraga na mumwenu uyu lero mkanisa kabisa kamwinereja umwana uyo twashike ikanza yako tumikia watumikia umwana wake mpeshaka mapambio mkanisa hama mwana akabizaga shea akatutongera goroteresa ila yaya. Chagueni mtu mwenye uwezo bila kuangalia hizo tofauti. Mkifanya hivyo mtapata viongozi wazuri, mtamsaidia diwani wenu na diwani atanisaidia na mimi kufanya kazi yenu. Na uchaguzi utakapofika sio mwisho wa dunia. Watakuja wa CCM, nendeni mkawasikilize. Watakuja wa vyama vingine, nendeni mkawasikilize. Sikilizeni, wapimeni, waangalieni mnavyoishi nao. Kama kuna mtu rahisi kuchagua ni kiongozi wa serikali za mtaa. Kwa nini? Mnamjua, mnakaa naye wakati wote, kwenye misiba mko naye. Mchagueni yule ambaye atakayewaunganisha bila kuwatafutia tofauti zenu. Msihangaike na vyama eti kwa sababu huyu ni wa chama fulani, mkatengeneza na uadui, mkaacha na kusalimiana, mkawa mahasimu. Wa CCM wakawachukia wa chama kile na wa chama kile wakawatukana. Wale wa vyama vingine wanaweza wakaja kuwatukana. Ninyi wa CCM msirudishe matusi kwao, kwa sababu wameumbwa hivyo. Wao wanasema uongo, nyewaambieni maendeleo mnayofanya kwenye eneo lenu. Chaguaneni kwa misingi ya haki ili tuweze kubadilisha wilaya yetu ya Bukombe. Na mimi niwaombe wana CCM, tunavyo vyama vingine, watani zetu na rafiki zetu, waacheni waje wazungumze wanaoyajua, lakini nyie ya kusema mnayo mengi. Wanaweza wakaja na maneno na lugha wanazozijua wenyewe. Msirudishe maneno mabaya kwao, waonyesheni maendeleo mlioyafanya kwa muda huu.